Unaangalia MKANA Online TV. Msiba uliogonga nyoyo za Waislamu katika kata ya Ruaha. Hebu tuangalie nini ambacho kilichojiri katika msiba huu ambao ulikuwa na mamia ya watu waliweza kumsindikiza marehemu huyo, na Alhabibi Sheikh Mkinami alifanya mambo yake, alitoa mawaidha yenye kugonga nyoyo za Waislamu. Na tuangalie hivi sasa, mko live kupitia MKANA Online TV. Nenda ashuka hapa, hapa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji na wa shuka. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia MKANA Online TV, hapa tuko katika msiba wa kiongozi ambaye mbele yenu mnamuona ni shekhe ambaye mwenye kuongoza msiba huu. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Hamisi Chamembe Guido.
Huyo ni Hamisi Chamembe Guido, kama vile ambavyo mnavyomuona hivi ninavyoongea, tuko live kupitia MKANA Online TV. Vipi, nataka kuwajuza nini sasa kwa Tanzania baada ya tukio la kifo kutokea? Nataka kuwajuza nini Watanzania wanaokutazama kwa muda huu?
Swala la kufa ni swala la lazima ambalo kwamba mwanadamu kama ameumbwa na Mungu ni lazima afe. Kikubwa katika swala la kufa ni kwamba unakufa kufaje? Hili ndio swali la msingi ambalo kila mtu aliyokuja kwenye msiba anatakiwa ajiulize kwamba yeye anakufa kufaje? Anakufa akiwa mwema au anakufa akiwa sio mtu mwema? Na kama atakuwa anakufa sio mtu mwema, anakokwenda kukoje? Na akifa mtu mwema anakokwenda kukoje? Ni jambo la kila mtu aliyokuja kwenye msiba ajiulize hilo, kwamba ikitokea leo anakufa yeye, anakokwenda kukoje? Ametengeneza mahusiano kiasi gani kati ya yeye na aliyomuumba? Amefanya ibada kiasi gani? Hili ndio jambo ambalo kila aliyokuja kwenye msiba anatakiwa alizingatie, kwa sababu kufa ni lazima, isipokuwa anakufa kufaje Muislamu huyu.
Huko kufa kwa mwanadamu, mwanadamu anataka kuelezwa nini juu ya utambuzi wake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Mwanadamu anatakiwa ajue kuja kwake duniani ni kwa sababu ya kufanya ibada, na anapokuwa anafanya ibada, kwanza anamshukuru Mungu, lakini anatengeneza mahusiano mazuri kati ya yeye na Mola wake, lakini pia anatengeneza vizuri kaburi lake, lakini pia anatengeneza vizuri siku ya kiyama yake.
Na ni nini sasa tumjuze huyu mwanadamu anakutazama kwa muda huu? Unapomwambia moto anaweza kaamini. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kumshuhudia kwamba ajue kwamba baada ya maisha haya kuna maisha ya akhera. Huko maisha ya akhera kuna moto kwa wanaotenda mabaya na kuna pepo kwa wanaotenda mazuri. Hebu mjuze huyo anakutazama kwa muda huu.
Mwanadamu akifa au Muislamu akifa, hakuna njia mbadala. Njia ziko mbili. Njia ya kwanza, Muislamu huyu atakwenda peponi, na njia ya pili atakwenda motoni. Na haya yote anachagua mwenyewe kulingana na anavyoishi katika hii dunia. Akiwa anafanya mambo mema, ina maana safari yake itakuwa nzuri. Akiwa anafanya mambo mabaya, ina maana safari yake itakuwa mbaya kwenda kwa muumba wake.
Katika hali ya ufanyaji mambo mema, yako mema ya aina ni yapi sasa afanye hayo mambo mema ambayo anaweza akaipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na mueleze kuna maisha ya aina ngapi baada ya maisha haya ya dunia.
Mwanadamu ili aridhiwe na Allah, cha kwanza awe anaswali swala tano, kwa sababu ndiyo amri ya Allah kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa wapate kuniabudu.
Endelea, endelea.
Na baada ya kuabudu atafatisha ibada zingine kama vile Ramadhani afunge, Atoe sadaka, aende hija, aishi na watu vizuri, awe mwaminifu na mengine mengi yasiyokuwa hayo yaliyoelezwa na Mungu kupitia Qur'an tukufu na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo chaguzi ya mwanadamu kuipata pepo ya Allah azza wa jalla au kuipata moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni chaguzi ya nani?
Hii ni chaguzi yake mwenyewe. Hii ni chaguzi yake mwenyewe kwa sababu maisha mtu anachagua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa njia mbili, ameandaa pepo na moto. Kwa hiyo Muislamu huyu atachagua mwenyewe wapi aende kulingana na maisha yake. Akiishi katika mfumo Allah anaupenda wa kufanya ibada, wa kufanya mambo mema, itakuwa ndio safari nzuri anaitengeneza mwenyewe, ndio itakuwa hatima yake nzuri. Na akifanya maasi, akifanya mabaya katika dunia, itakuwa anatengeneza mwenyewe moto wake, anatengeneza mwenyewe kaburi lake kuwa na matatizo mbalimbali.
Na nini hasa nataka kuambia hawa ambao waliofanya mabaya sana kiasi kwamba imepelekea wakate tamaa, wameiba sana, wamezini sana, wameongopa sana. Nini nataka kuambia kuwarudisha katika misingi ya Allah azza wa jalla?
Kikubwa warudi kwa Mungu, warudi kwa Mungu na wafanye toba. Allah atakuwa tayari kuwasamehe, wasikate tamaa wakiwa bado wanapumua.
Je, mwanadamu akisema katika hali ya ufanyaji wa toba, akisema naomba msamaha mbele ya Allah azza wa jalla, toba hasa ufanywa kwa njia zipi ili aweze kufanya toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Tunapozungumzia toba ni kuacha jambo, kutokurejelea rejea jambo ambalo Mungu amelikataza. Mathalani unaambiwa uchawi haufai, unaendelea kuloga, unafanya toba. Unaambiwa kula riba hakufai, unaendelea kula riba, unafanya toba. Unaambiwa kubeti hakufai, unaendelea kubeti, unafanya toba. Hii itakuwa toba ya mchezo na Allah hataikubali.
Hao watu wa thumma amanu thumma kafaru, kisha wanatenda wanafanya wema, kisha wanatenda ubaya. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambia nini ndani ya Qur'an?
Waache, waache, na anataka wafanye toba. Kufanya hivyo Mungu hapendi. Ukifanya toba, maana yake unatubia kwenye kile ulichokifanya, unaacha, unamuomba Mungu akusamehe. Kwa hiyo ukiwa unarejea, tafsiri yake unafanya mzaa, na katika dini, katika matendo ya mema tumekatazwa kufanya mzaa. Kwa hiyo watu wasimcheze shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanakusudia kutoba, kutubu, Allah yuko tayari kuwasamehe madhambi yao na atawabadilishia yale mabaya yao kuwa mema, na mwisho wao pia utakuwa mzuri katika hii dunia na akhera.
Shukran jazil. Ni mimi Abdallah Ahmed Abdallah Mkanalile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani. Una nini hasa la mwisho kuwajuza Watanzania wanakutazama kwa muda huu kuelekea Oktoba 25, 2025?
Kikubwa washiriki kwenye uchaguzi, wasikilize utaratibu ili mambo yaweze kwenda kama ambavyo tunaripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba uchaguzi utakuwepo. Kwa hiyo kikubwa washiriki ili mambo yaweze kwenda.
Shukrani, shukrani jazila, asante sana.
Jazakallahu khair.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ma 'indakum yanfadu wama 'inda Allahi baqin. Awali ya yote ndugu zangu, tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo ametukusanya hapa katika kikao hiki cha mazingatio na mauidha. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekuja hapa kwa ajili ya kujikumbusha sisi na kukumbushana. Lakini la ajabu, kuna watu mpaka sasa wao wanapiga kelele, hawajui kwamba baada ya sasa wamebakiwa na muda gani, na baada ya wewe kufa nini unakihitaji ili ufike salama kwa Mola wako. Je, watu wapige makelele au watu wakuombee? Ndugu zanguni, tunapofika katika vikao kama hivi tuwe hadhiri, tufahamu kwamba hii ni hatua ya maisha ambayo mmoja wetu anaipitia. Ndugu zanguni, kwa dakika chache tutapata nasaha kutoka kwa kiongozi wetu, imamu wetu Sheikh Muhammad Isa Mkinami. Basi atumie dakika chache inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi kataba alfanaa ala jamii wa kataba albaqaa ala dhati. Law kana huna baqa lakana Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ma matala al-layli fala budda min tulu'i shams wa ma matala al-umri fala budda min dukhuli al-qabr. Wa malaku al-maut ya'rifu kullu wahidun minna aktharahu mimma ya'rifu al-insanu ibna. Ndugu zanguni, tuelewe ya kwamba japo mchana utarefuka vipi, ni lazima usiku utakuja, na japo usiku urefuke vipi, lakini ni lazima mchana utakuja. Hivyo basi, japo umri wa mwanadamu utarefuka vipi, lazima na yeye ataitika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kifo kitakuwa kimebaki pale pale. Mwanadamu au kiumbe aishi katika dunia hii miaka 100, 200, 300, lazima na yeye atakwenda kuzikwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mita fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, sijapata kujaalia kabla yako wewe Muhammad ya kwamba kuna kiumbe ambaye atasalia katika dunia hii. Ikiwa wewe utakufa, kuna huyu ambaye atasalia. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni lazima itaonja kifo. Huu ndio utaratibu aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye aliyejalia uhai na umauti. Kwa nini ameyafanya haya? Mwenyezi Mungu yeye ametujalia uhai. Kwanza alitujalia umauti, kisha akatugea uhai, kisha tena anatuondolea uhai. Anakusudia nini? Ametaka nini? Nini malengo ya jambo hili? Liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Kupata uhai na kuondoshwa katika mgongo huu wa ardhi ni kujaribiwa. Wewe ambao umepewa miaka 40 kuishi, wewe ambao umeishi miaka sasa 50, 80, huo ni mtihani ambao ameupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kuliamini hili, kuna baadhi ya watu wamezaliwa tu kutoka katika tumbo la mama yao, ni sekunde chache tu kisha anakufa. Mama anarudi nyumbani anasema, nimerudi sina kitu, kijana niliyemzaa tayari amefariki. Inamaanisha wewe ambao una miaka 20, wewe ambao una miaka 60, wewe ambao una miaka 50, unapokufa, unapofiwa na mtu wa miaka 20, 30, usitazame kwamba labda umeonelewa. Hapana, waangalie wale ambao Mwenyezi Mungu amewadunisha katika kuwaneemesha pumzi, wale ambao wamezaliwa tu wamekufa, wale ambao wamezaliwa wamekaa wiki moja tu wamekufa. Inamaanisha sote tuliopo hapa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini makusudio yake ni nani atakuwa ana tabia njema katika hicho ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni pumzi, uhai katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Sasa ni namna gani tunashinda mtihani huu? Ni lazima tujipambe na tabia zilizokuwa nzuri. Muhammad Rashid tulikuwa naye, ni mwana harakati, sehemu ya maisha yake alikubali yaharibike, lakini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Ikiwa sasa tunamzika Muhammad Rashid kwa jina maarufu Jaba, na umati uliofika hapa na harakati alizozifanya mwanaume huyu, ni namna gani wewe unadhurika kwa ajili ya dini yako? Ni namna gani unadhurika kwa ajili ya dini yako? Huyu ambaye yuko mbele yetu sasa hapumui wala hafanyi chochote, kipindi ambacho sasa msikiti unatakiwa uhame barabarani. Moja katika masiku tunamwita katika vikao, sasa muda umefika, nyumba yako inatakiwa ihame.